Kikarejeshwe, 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 kikarejeshwe kila kilichoibwa. Sikiliza nikwambie kwa makini sana. Majibu ya Mungu yanapokaribia, shetani anainua vita vingi. Inawezekana ni kweli ulikubaliana na zile hatua nne, lakini leo Mungu anakwenda kuachilia neema ya majibu, neema ya majibu malangoni pako. Nyosha mkono wako. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe. Wakati wa maithani, njoo mbele yako. Anasema kama sio, njoo kwangu nikurejeshe. Baba akurejeshe katika jina la Yesu. Robo sata robo seketeli mandrebosi sema njoo kwangu nikurejeshe. Rama seketeli bosaka. Bwana Yesu anasema kurejeshe. Roho ya maombi nikurejeshe. Roho ya maombi, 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 rama sakata. Majina leo narejeshewa nguvu ya maombi. Nasikia na sauti ya anasema njoo kwangu. Hebu omba nguvu ya urejesho, omba nguvu ya urejesho, omba nguvu ya urejesho. Mwambie Baba, kiko kitu kimepotea kwangu. Simama kwenye maombi, kwa sababu Mungu anarejesha ndoa yako. Karabababasata, furaha ya wokovu wako. Jawabu lako liko kwa wanadamu, jawabu lako haliko kwa watu, jawabu lako halipo kwenye kushauriwa mno na walimwengu wao, kwa sababu Mungu ndiye mwenye majibu ya pekee. Sakatata sakatata sata sakata saka kerima sata kerima sata robosa mifungo kuomba kwako kuko wapi? Rababababa sata. Natamka kuanzia leo, natamka kuanzia leo, natamka kuanzia leo, natamka kuanzia leo, natamka kuanzia leo. Ukiwa kazini kwako taomba, ukiwa ofisini kwako taomba, ukiwa kwenye ndoa yako taomba. Rabababa sata, katika jina la Yesu. Bwana Yesu akukumbuke, Bwana Yesu akukumbuke. Nyumba yako isipungukiwe maombi katika jina la Yesu Kristo. Ramasata ramasata. Kuanzia leo, kuanzia leo, sio wa shetani, sio wa shetani, sio shetani, sio mwanao huyu. Huyu sio mwanao, ni chombo cha madhabahu, ni chombo cha madhabahu. Kama ulimteka majina yako moja, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo, kuanzia leo, hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuzuia, hakuna atakaye kuzuia kwenye masomo yako, kwenye masomo yako, waliokuzuia wataabishaji wote, leo na wahukumu, leo na wahukumu, na wahukumu, na wahukumu mara saba. Mara ya kwanza na wahukumu, mara ya pili na wahukumu, waliokutaabisha mara ya tatu, waliokutaabisha mara ya nne na wahukumu, waliokutabisha mara ya sita na wahukumu, mara ya saba unahukumiwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo hautakaa tena, hautasoma kwa tabu ili ukalili, hautasoma kwa tabu ili ukalili, bali utaelewa, bali utaelewa, utaelewa. Ufahamu wako unakombolewa, ufahamu wako unakombolewa, ufahamu wako unakombolewa. Hautasoma kwa shida ili ukalili. Nasema hivi, ufahamu wako unakombolewa, ufahamu wako unakombolewa. Hautakalili, hautakalili, utaelewa. Kashata na masaka karamasata, hautakalili kwa jina la Yesu. Hautakalili aliyechukua ufahamu wako, Aliyechukua ufahamu wako kwa aondoka, mwachie binti, mwachie binti. Wewe ulikamata masomo yake. Kuanzia leo ninaachilia dosari kwenye maisha yako, naachilia upofu ndani yako. Wewe shetani, wewe pepo,
Ulikamata ufahamu binti, naachilia,
naachilia upofu, naachilia upofu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina saba, katika jina la Yesu Kristo.
mara ya
Bravo shekete.